Na wakulima kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa wako mbioni kuhakikisha kwamba wanawahi mbolea ya kukuza mahindi kwa wakati kabla ya msimu wa kuboresha mazao yao kukamilika. Foleni ndefu ilishuhudiwa katika bodi ya halmashauri ya nafaka na mazao mjini Eldoret, huku wasimamizi wakitoa hakikisho kwamba pana mbolea ya kutosha. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Ni taswira katika halmashauri ya nafaka na mazao mjini Eldoret, ambapo baadhi ya wakulima wamepiga kambi katika mahala tofauti tofauti katika eneo zima la kaskazini mwa bonde la Ufa.
Tunahudumiwa tena kwa system yenye tunafurahia. Ingawa laini ni refu, lakini management ya depot hapa wametuweka kwa laini yenye ikiwa uko na nambari kutoka 1 mpaka 4,000 kuna wakati unapewa.
Nilikuwa hapa jana nikapata mbolea kama imekuwa usiku jioni, so nikaambiwa turudi leo asubuhi. Nimerudi na nimepata kama iko sawa, nimeandikiwa kila kitu.
Kwa season ya kupanda ngano, tunaomba mbolea ya ngano na ikuje. Juu sisi watu wa Uasin Gishu sisi tunapanda ngano.
Wakulima wametakiwa kununua mbolea hiyo ya kukuza mahindi, yani top dressing fertilizer, kwa shilingi 2500 kwa kilo 90.
Shauri hakuna corruption ya laini. Kama namba wanakuambia kama ni 1000 unangojea ikifika 1000 unachukua. Lakini shida tu ni urea hatujapata. Lakini kwa upande wa mbolea iko sawa sawa.
Kwa mujibu wa Gilbert Rotich, meneja mkuu katika bohari la halmashauri ya nafaka na mazao katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa, tayari wamekamilisha 70% kwenye mchakato huo.
We've done close to 70% of the needs of the farmers. We are on the last 30%. And I want to ensure and assure farmers that we've increased the suppliers who are distributing top subsidized top dressing fertilizer. As we speak now, close to all our depots and the last mile selling centers in the region are stocked with fertilizer.
Hata hivyo, amesema kwamba wanaendeleza mchakato wa kuwafidia wakulima waliopokea mbolea ghushi ya upanzi hapo awali.
We've been able to compensate close to 95% of the farmers who are affected. The few which are remaining, we are going to, in the next 2 weeks, we are going to compensate them with top dressing fertilizer.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti ya Uasin Gishu.
Na kutoka Uasin Gishu tuelekee Nakuru ambapo wiki 3 tangu kutokea kwa mafuriko katika eneo la